Wewe si unalialia hapa, hebu mtoe mtoto huyo. Ala. Tulia, tulia, tulia. Tulia. We. Usinyoshe miguu. Hebu kaa vizuri kwanza. Jikaze. Usinyoshe mguu. Ala. Hebu tulia hivi. Ala. Wewe. Huyu yukoje huyu? Wewe sikiliza. Mimi nilizaa taratibu. Hayo makelele yako unayonipigia sitaki hata kuyasikia hayo. Unasikia wewe? Tulia kabisa. Mimi nimekaa hapa nasubiri mtoto hapa. Yaani bado kabisa huyu anajipiga piga ovyo jamani. Ah. Jitahidi, kaa hapa vizuri. Utoe mtoto wa mwenzio. We.
Wakati wako wa kuishi duniani umekwisha. Sali sala yako ya mwisho.
Unatetemeka nini?
Mke wangu, nini kimekushtua?
Mungu, mbona ndoto mbaya sana kuhusu mtoto wetu?
Ni ndoto gani?
Nitakusimulia, ila tunakuomba kwanza, maana hii ndoto yeye inamuhusu.
Mke wangu, unaweza ukanidokezea hata kidogo?
Mume wangu una haraka sasa hivi, kushakucha kwanza.
Basi sawa. Vipi, umeshaamka ama bado unaendelea kulala?
Nimechoka sana leo, nitalala kidogo, ila nataka ukanipikie chai.
Mwanangu ameshaamka?
Kashaamka, sikakusikia babake.
Ila sawa. Kama utazaa dume, tutachinja jogoo. Lakini pia kama utazaa jike, tutachinja koo. Na hata ukikosa pia mimi ni wako.
Asante mume wangu, maneno matamu.
Basi sawa, acha nikaoge dakika.
Sawa, ila mimi nataka miogo.
Niwahi. Sawa. Leo umeanza kuacha.
Kama nilivyokuambia, hakikisha swala langu unalifanya kwa usahihi na usije ukakosea hata mahala pamoja. Umenielewa?
Nikalifanya hili swala wakati si tuko wote.
Bi Kazimoto, wewe ndio muhitaji na sio mimi. Mimi ninachokitaka kutoka kwako ni wewe kufanya kwa usahihi, si kitu kingine.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanya na sitakuangusha.
Kazimoto, wai nyumbani kwako kuna wageni.
Wageni gani tena?
Nikukumbushe tu, mimi naweza kuliona la sasa hivi na la baadaye. Nyumbani kwako kuna wageni, nenda.
Sikujua ni sehemu gani, lakini ni sehemu ambayo nilikuwa tayari nishachukua hali ya uchungu. Mimi nahangaika mama na kujisaga, ila ulikuwepo wewe.
Mimi.
Ila mama yangu nilikuwa nashangaa jibu ambalo ulikuwa unanipa, ulikuwa unanisema, Yaani mpaka unanipiga.
Mimi
Hey, ghafla akatokea mtu akaniambia kwamba muda wangu wa kuishi umekwisha, ni swali zangu za mwisho. Mama, naogopa na hali yangu, sielewi nifanyeje mama yangu.
Chiwawa mwanangu, tuwe tukazungumze. Mwanangu, naomba unisikilize. Yule mwanamke sio, umeelewa? Nimekwambia mwanamke sio, mwanamke sio. Wewe umemng'ang'ania hata sio anakupa nini yule mwanamke? Kwa sababu ilitakiwa wewe uoe mwanamke mwingine akuzalie watoto, sijui sasa yule keshaanza, mara sijui naota nini, mara nakuota wewe, mara naota nini. Maneno kibao, hafai. Unajua hafai. Umenielewa mwanangu? Yule sio mwanamke. Mimi hapa kwenye roho yangu hayupo, simpendi hatari. Keshaanza kuniota usiku. Kwani yule akizaa atakuzalia dunia? Kusema ijazi yote hiyo ya kwake? Nakwambia hivi, achana naye. Mimi ndo mama yako, nisikilize. Achana naye. Nimesemaje?
Achane naye mama.
Haya.
Junior mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Sitaki kusikia wala kuona uko na mahusiano na mtoto wa kike wa aina yoyote, na sio mahusiano tu, sitaki hata ule ukaribu. Umenielewa
Dada, mimi nimekusikiza vizuri sana, lakini swala kuniambia kuwa nisiingie katika mahusiano, kiukweli unanikosea, kwa sababu mimi ni binadamu na nina hisia, na mimi sio mtoto mdogo, nimeshakuwa, nimeshatimiza miaka 18. Kwa hiyo naruhusiwa kufanya kitu chochote kile ninachotaka, sio kila kitu nisimamie. Sasa swala la mahusiano, kama mimi nisiingie katika mahusiano, unavyonizuia inawezekanaje kwanza? Kiukweli hicho kitu hakiwezekani. Yaani kama ukitaka tukosane, zungumzia kitu kama hicho tena.
Junior? Junior, hey. Kwa hiyo unajiona umekuwa, si ndio eh? Nitakucheza ngoma ili ujue mimi ni mkubwa kwako. Umetoka vinyeleo, unajiona mkubwa tena, si ndio eh? Unamchezea sharubu paka. Nitakuonyesha kazi ili ujue kwamba mimi ni mdogo au ni mkubwa. Unamchezea pelwe.
Sijaelewa. Baada tu kusimulia ile ndoto, mama amekuinua, amekupeleka pembeni. Sijaelewa ameenda kumzungumza nini. Baada ulivyorudi hukuongea chochote. Umeniona nje winja. Tumerudi mpaka nyumbani. Au mama nimemkwaza?
Nusura mke wangu, nikikupenda mimi inatosha. Ya walimwengu achana nayo.
Mume wangu sio ya ulimwengu. Yule ni mama.
Elewa hivyo mke wangu.
Ah.
Kuna mambo ambayo yanaendelea nyumbani nashindwa kuelewa, kwa sababu dadangu ananipangia namna ya kuishi, alafu mimi sio mtoto mdogo, kama ni miaka 18 nishafikisha. Sasa hizo changamoto mimi zinanipa wakati mgumu sana.
Ni changamoto gani hizo?
Dada anazuia nisiingie katika mahusiano, yaani nisiwe na binti yoyote yule. Yaani fikiria hata kama ni wewe kijana unaishije bila ya mwanamke eh? Alafu ukiangalia kalangu damu ndo inachemka eh? Kwa hiyo kuna wakati hata kama kuna starehe fulani hivi lazima tu nizipitie. Kwa hiyo nashindwa tu kuelewa. Ndio hivyo kakaangu.
Huwezi jua dadako aliongea hivyo ana maana gani. Lakini pia bora ya kwako kuliko ya kwangu mimi.
Una maana gani kusema hivyo?
Inaonekana kifua chako ni kidogo sana. Nikikupa ya kwangu mimi unaweza ukapasuka kifua.
Sawa.
Basi sawa, haina shida. Tuanze tukijiweni. Najua tukipiga piga story tukacheza bao mpaka jioni, hasira zitakuwa zimeshapungua.
Sawa, twende.